Watu wawili wanadaiwa kujitoa muhanga katika shambulizi lililowaua watu 12 katika eneo lilioko karibu na mji mkuu wa Syria, Damascus, huku watu kadhaa wakiripotiwa kujeruhiwa katika shambulizi lililotekelezwa katika eneo la Washia nchini humo katika kipindi cha miezi hivi karibuni. Kundi la Dola la Kiislamu limedai kuhusika na shambulizi hilo kupitia shirika lake la habari la Amaq, ambako limedai kuwa kulikuwa na mashambulizi matatu ya aina hiyo yaliyotekelezwa na washambuliaji hao. Shirika hilo limesema washambuliaji wawili walikuwa wamevaa vilipuzi, wakati mshambuliaji wa tatu alikuwa ndani ya gari. Televisheni ya taifa nchini Syria imethibitisha shambulizi hilo lililofanywa katika eneo la Sayyida Zainab lilioko kusini mwa Damascus, ambako limeua watu 12 na kuwajeruhi 55 wengine. Huku kundi la waangalizi wa haki za binadamu la Syria lenye makao makuu yake nchini Uingereza likidai watu 20 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulizi hayo mawili. Shambulizi hayo yanakuja mnamo wakati wa wapiganaji wanaounga mkono na Marekani kaskazini mwa Syria lizingira eneo ambalo ni ngome kuu ya kundi la Dola la Kiislamu nchini humo la Manbij, ambako maelfu ya raia wameathiriwa na mapigano.